Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillahi alladhi tahammada hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wa ba'd, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. أيها الإخوة، baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hatuna budi kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ameweza kutupatia neema nyingi na kutuonesha katika Qur'ani kwamba katika zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nazo, leo tutataka kuzithibiti basi hatutoweza kuzihesabu na kuweza kuzithibiti. Ayuha alikhwa, ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bimaana kwamba kwa zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, basi tukitaka kuzihesabu hatutaweza kupata idadi kamili za zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa, ikiwa bado tunakata na kuenda katika muda na unasonga zaidi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo kwamba akitufundisha yatakana tukue katika namna gani pindi ambapo kwamba Ramadhani ikiwa inaenda ama Ramadhani inafanya nini, inazidi kuisha ama inaenda kuisha. Ayuha alikhwa, kwamba leo tuko katika Ramadhani ya 17, wengine wako 18, lakini kwamba je, ni kitu gani ambayo kwamba umeweza kuandaa? Ni kitu gani ambayo kwamba umetayarisha kwenda kukutana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia atakuwa ni mwenye kukuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale akatuelezea kwamba thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kwamba kila mmoja ataenda kuulizwa kwa ile neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Ukiangalia hii aya ikishuka wakati huo ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo ambao kwamba maswahaba walikuwa hawana kitu cha zaidi, ambapo kwamba maswahaba walikuwa wanaishi katika nyumba za duni, ambapo kwamba maswahaba walikuwa wakiishi yani wakitumia yani vile vifaa ambavyo kwamba za kitambo, na lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nini? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kwamba hivyo hivyo hizi vitu vidogo ambavyo mwadharau, ama hii maisha ambayo kwamba mnaona kwamba ni ya chini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nini? Kwamba mtaenda kuulizwa na haya masala yote mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe chukua ile taswira ambayo kwamba walikuwa maswahaba wakiishi, ambapo kwamba inaweza tokea kwa maswahaba siku moja anaweza kosa kula, siku mbili anaweza kosa kula, lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ile neema ambayo kwamba ametupatia ni nyingi. Ukiangalia kwamba katika majumba zetu leo tunaishi katika majumba za ghorofa, ambapo kwamba hii aya ikishuka ilikuwa maswahaba waishi katika majumba kama hayo, ambapo kwamba maswahaba walikuwa hawana neema ya kuishi katika ghorofa.
Ambao kwamba maswahaba walikuwa hawana neema ya kukaa mtu kulala katika 6x6, lakini Allah subhanahu wa ta'ala leo ametupatia kila neema ambayo kwamba kama ni chakula, vyakula tofauti tofauti ambao kwamba hata zingine hazina majina, lakini ukiangalia katika wakati wa maswahaba walikuwa wakikula mkate wa mofa na wakikula na tende, wakikunywa na maji, lakini bado vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anateremshia aya, anawaambia kwamba thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kwamba hakika mtaenda kuulizwa kwa ile neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Sasa wewe angalia juu yako kwamba una neema ngapi ya Allah subhanahu wa ta'ala uko nao. Ukiangalia kwamba ile neema ambayo kwamba uko nao, bi maana kwamba ile nguo ambayo kwamba unazivaa wewe katika kabati zimejaa nguo ambayo kwamba zingine hata inaweza fikiwa mwaka kwamba wewe huvai zile nguo, lakini zimekaa kwenye nini? Kwenye kabati. Lakini angalia vile masahaba walikuwa. Bwana moja, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaswali, akiwa anaswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana ikawa yule sahaba yeye pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipiga tu salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pili hajamaliza vizuri, yule sahaba ashafanya nini? Ashainuka, ashakimbia. Basi siku ya kwanza, siku ya pili, bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule sahaba anamuona namna kama ile ile ambayo kwamba alimuona nao jana juzi. Basi hiyo siku akamwita yeye kuja. Alipomwita ile sahaba akamuuliza kwamba wewe una nini? Mbona kila wakati ambapo kwamba watu wakimaliza kuswali wewe tayari unafanya nini? Unakimbia, unaenda. Unakimbia nyumbani. Je, wewe hauna chochote cha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Je, hauna kitu yote ambacho kwamba unataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Basi yule sahaba akamwambia kwamba ya Rasulullah, sio kwa kupenda kwangu kule kutoka katika baada salamu, bali napenda zaidi na mahitaji zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jambo ambalo limenilazimisha mimi kuondoka baada ya salamu, basi huwa nakimbia kuenda kumpatia mke wangu zile nguo ambazo kwamba nimezivaa, basi na yeye pia apate kuwahi nini? Apate kuwahi jamaa. Ayuha alikhwa, angalia namna maisha duni ambayo kwamba masahaba walikuwa, lakini bado wanaendelea kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ile hali ambayo kwamba walikuwa wanaishi masahaba na ile hali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake leo ametupatia, ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waja'ala lakum min buyutikum sakanan waja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mpaka kwenye wanyama tunaweza pata nguo. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba neema tuko nazo mno, ambapo kwamba kama ni vyakula, kama ni nguo, kama ni chochote, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Kwa hivyo kwamba sisi, je, tutakuwa na hesabu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umesahau ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba anasema kwamba mja hatainua mguu mpaka aulizwe juu ya masala manne, ambapo kwamba miongoni mwao ni kwamba ile mali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, na ile mali kwa ile namna umeingiza na namna ambayo kwamba umeitoa. Ayuha alikhwa, kwa hivyo bimaana kwamba inatakana katika jambo zima la neema, basi tukue ni watu ambao kwamba watatafakari katika jambo zima la neema, ambao kwamba tukiwa na hakika kwamba tutaenda kuhojiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo umepata Ramadhan, lakini kuna mwingine ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkhtari. Ni vile vile mwaka jana mlikuwa pamoja, lakini leo hamko pamoja. Je, ni kwa kupenda kwake? La, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amefanya nini? Amemchagua. Kwa hivyo kwamba wewe natakana kwamba ufaidike na fursa kama hii ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ayuha alikhwa, ikiwa nitatoa masail masita ambayo kwamba inatakikana kwamba pindi tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi mtu apate kushikana nao katika haya mambo masita, basi ukuwe ni mtu ambaye kwamba utashikana na mambo kama haya masita. Ya kwanza ambayo kwamba inatakana ushikana nao wakati ambao kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani imeingia, kwanza ni alluzumu bisawm, kwamba ulazimike na kufunga, bimaana kwamba usipuzie katika hili jambo la kufunga, ambao kwamba utaangalia ile saumu yako ambayo kwamba utafunga, pia usifanye mambo ambayo kwamba itakupelekea na itakupunguzia katika ujira ya kufunga, ambao kwamba ayuha alikhwa, hii kufunga ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia, ambapo kwamba wengine ambao kwamba katika miongoni mwetu sisi basi hupuuzia katika jambo kama hili, ambapo kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ama mchana wa Ramadhan Utakuta mtu ambaye kwamba mashaallah ni mu'min ama ni Muislamu ambaye kwamba utakuta kwamba amekaa sehemu ama maskani, basi bila kujali anafanya nini? Anakula. Na bihadhir ambapo kwamba ni mambo ambayo tunaona ambapo kwamba ni kuna watu fulani ambao kwamba hawa wanajulikana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ikifika hawafanyi nini? Hawafungi. Sio moja wala wawili, ni watu wengi ambao kwamba wanafahamika kwamba wao hata ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wao huwa hawafanyi nini? Hawafungi. Ayuha alikhwa, ni mambo ambayo tutaenda kuulizwa mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambapo kwamba yatakana tulazimike nao ni kwamba alluzumu bilqiyami, kwamba kujilazimisha na kusimama, bimaana kwamba kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika zile faraidh na sunna, ambapo kwamba kuna salatu tarawih, kuna salatu layl, kuna swala tofauti tofauti ambapo kwamba wewe una nafasi ya kuweza kunongonezana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man qama ramadhana lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule mtu ambaye kwamba atawafikiwa katika kusimama kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa na imani na hisabu ataenda kupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba atasamehewa kwa madhambi yake ambayo kwamba imetangulia. Angalia ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia muda mchache katika umma wote sisi, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba a'maru ummati ma baina 60 wa 70, na wale ambao kwamba wamevuka zaidi ya hiyo 60 na 70 basi ni wachache, ambapo kwamba tunashuhudia kwamba mtu akivuka zaidi ya 60 na 70 basi ni watu wachache zaidi katika sisi. Lakini ukiangalia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ummati Muhammad ameweza kutukuza, ameweza kutupatia cheo kwa kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo kwamba anatuambia laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, kwamba sisi tumepata izzi na sharaf kwa kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba sisi inatakikana kwamba kila wakati turudishe shukrani katika shukrani yetu kumrudishia Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile tumrudishie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio jambo ambalo kwamba umeanza wewe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ukiangalia katika hii aya kuna masail mawili ambapo kwamba kuna jambo ambalo linaitwa tashwiq wa tadhwiq. Kuna jambo ambalo kwamba kupatiwa shauku kufanya katika lile jambo, na kuna jambo ambalo kwamba ni kuonjeshwa. Kwa hivyo sisi kule kuambia kwamba tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeonjeshwa. Ukiangalia kwamba kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake ndio wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, angalia kwamba sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ndo akatupatia sisi pia kufanya nini? Tadhwiq, kwamba tufanye nini? Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, kwamba mtu akimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama akikithirisha katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kila jambo ambalo ni zito kwake yeye basi hufunguka. Katika kila shida ambayo yuko nao basi hukuwa sahali. Ikiwa kuna deni basi Allah subhanahu wa ta'ala hukufanyia sahali. Ikiwa kwamba kuna shida na kuna dhiki katika nyumba yako hakuna baraka, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujalia baraka katika lile nyumba lako. Pia vile vile ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia thawabu 10 na anakufutia madhambi 10. Na pia vile vile ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia ngapi? 100. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia tena thawabu 1000. Hivyo hivyo inavyoenda mpaka zaidi na zaidi na zaidi. Ayuha alikhwa, kwa hivyo kwamba utakuta kwamba nikichukua ile hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza a'maru ummati ma baina 60 wa 70, kwamba umma wangu umejaliwa katika umri wao ni baina ya 60 na 70. Ukiangalia katika zile nyuma zingine ambazo zimepita, basi walikuwa wakiishi, utakuta kwamba mtu amekufa akiwa ni mchanga ama akiwa mtoto barobaro, Utasikia kwamba alikuwa na miaka 350, ndio miaka michache ambayo kwamba yuko nao. Lakini leo sisi kufika hata miaka 60, 70, basi ukijaliwa kufika mpaka 80, basi falillahi alhamd. Lakini ukiangalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba katika hiyo miaka michache ambayo kwamba tuko nao, kwa ile amali ambayo kwamba tutafanya, basi inaweza kidhi kwamba ni mtu ambaye kwamba ameishi miaka ngapi? Zaidi ya 1000, kulingamana na zile thawabu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia na ile cheo na daraja na sharafu ambayo kwamba tumepata kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kwa mtu ambaye kwamba atapata Lailatul Qadr, basi ni khairun min alf shahr, kwamba ni bora kuliko miaka ngapi? 1000. Kwa hivyo ayuha alikhwa, ikiwa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000, kwa hivyo bimaana kwamba mtu anaweza fanya amali ambayo kwamba ikiwa ile miaka yake haijafika kule, lakini yeye ashafanya nini? Amefanya amali ambayo kwamba itampelekea mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka hiyo yote. Lakini sisi leo tuko wapi katika kufaidika na fursa ambayo kwamba tumepata kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kuchukua swala, basi akafaradhishiwa swala 50. Katika zile swala 50 akikutana na Nabii Allah Musa, basi Nabii Allah Musa akamwambia kwamba ya Muhammad, kwamba hawa hawatoweza kuswali swala 50, rudi kwa Mola wako. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi kwa Mola akapunguziwa, akafanywa 40, ikafanywa zaidi, ikaenda mpaka ikafika 10. Basi bado yule Nabii Allah Musa alayhi salam anamwambia kwamba ya Muhammad, hawa watu wako hawatoweza hizi swala, rudi tena. Basi bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anaona haya, lakini amerudi hivyo hivyo mpaka imefika. Baada ya kufika swala 10 ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona haya sasa, akamwambia kwamba Nabii Allah Musa akamwambia kwamba mimi ikiwa umma wangu wameshindwa kuswali swala mbili tu, wameshindwa kuswali swala mbili peke yake, sasa wewe umma wako swala 10 wataweza kweli? Kwa hivyo itakuwa ni mzigo. Nenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala muombe takhfifa, kupunguzia hizo swala. Basi pindi aliporudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku akiona haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumrudia rudia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi inasemekana kwamba alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimpunguzia mpaka kufika swala 5, na baada ya kufika swala 5 akajalia kwamba zile swala 5 mtu akiswali kwamba atapata ile ujira, ile swala 50 ya kwanza haitopungua ile ujira. Ujira ni ule ule, lakini swala ni ngapi? Ni 5 peke yake. Kwa hivyo ayuha alikhwa, hizo zote ni ofa ambazo kwamba tumepatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutuhimiza katika kufaidika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika miezi mingine bado ummati Muhammad wana nafasi ambayo kwamba wataweza kufaidika. Ayuha alikhwa, ikiwa swala moja ambayo kwamba utaswali unapata thawabu karibu swala karibu kama 5 ama 50. Je, mtu ambaye kwamba ataswali kila swala 5 ataswali na atakufa na miaka 50 ama 70, atakuwa tayari obvious ashafanya miaka ngapi? Amekuwa ni anahesabika ni mtu ambaye kwamba ameishi miaka 50 ama 60, lakini bado itakuwa ile amali yake amefanya amali ya mtu ambaye kwamba ameishi miaka zaidi ya 60. Kwa hivyo hiyo ndio ofa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, ambapo kwamba ayuha alikhwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan ama ikifika wakati kama huu ambapo kwamba Ramadhani ikizidi kwenda mbele, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anafanya nini? Yashuddu almizara. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani alitolewa mfano kwamba yani kama vile mtu kuchukua ile kikoi akifanya nini? Akifunga vizuri zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga kikoi chake vizuri, bimaana kwamba imechukuliwa kwamba akifanya yani zaidi juhudi zaidi kuliko ile ya kwanza. Kwa hivyo inatakikana kwamba kuliko ile Ramadhani ya kwanza ile juhudi uliyokuwa nao, basi ikifika Ramadhani inaenda zaidi, ambapo kwamba sasa tuko katika kumi la pili tunaenda kumaliza, basi ufanye bidii zaidi ya ile Ramadhani mbili ama tatu ambapo kwamba zimefanya nini? Zimepita. Ayuha alikhwa, katika wasia nyingine ambapo katika mwezi mtukufu Ramadhan ni qiraatul Quran, ni kusoma katika mwezi mtukufu Ramadhan Qur'ani, ambapo kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila ikifika mwezi mtukufu Ramadhan Jibril alikuwa akimkujia na akifanya mraja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimaliza mara kwa kila Ramadhan akimaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Pia vile vile ilipokuwa wakati wake imekaribia kufa, basi akakuja mara mbili katika ile mwezi mtukufu Ramadhan akamaliza mara mbili katika ile mwaka wake wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika dunia. Ayuha alikhwa, Sio lazima kwamba wewe umesoma sura nyingi ama wewe umefika katika sehemu mbali ambapo katika kusoma Qur'ani. Ikiwa hata hujui Qur'ani, lakini hata qul Allah, qul a'udhu falaq, qul a'udhu nas, kila siku fanya bidii basi ufanye nini? Ukithirishe katika kusoma. Usome zaidi ya mara 100 qul Allah, usome zaidi ya mara 200 qul a'udhu falaq, usome zaidi ya mara 300 qul a'udhu nas. Basi hiyo pia itakupelekea mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakutakia shifa. Katika jambo lingine ambapo kwamba katika jambo la tatu, jambo la nne ni it'amu at-ta'am wasadaqatu wal infaq, ni kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha al-ikhwa, kwamba it'amu at-ta'am ni jambo ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza kwa kule moyo wake umekuwa ni kwamba ni moyo ambao kwamba ni mgumu, ni moyo ambao kwamba yani hata ikisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala basi haikuwa na khushu' yoyote. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ukitaka kwamba moyo wako ufanye nini, ulainike, in ahbabta an yalina qalbaka fa'at'im almiskin wamsah ra's alyatim, kwamba ukitaka ile moyo wako ukuwe ni moyo ambao kwamba ni mwepesi, ni moyo ambao kwamba ni wa hurma, basi ufanye nini? An yalina qalbaka fa'at'im almiskin, kwamba mlishe mtu ambaye kwamba ni maskini. Pindi ukimlisha mtu ambaye kwamba ni maskini na ukapapasa kichwa nani? Yatima, basi obvious katika moyo wako utafanya nini? Utakuwa na kitu ambacho kwamba ni hurma, ambapo kwamba itakuwa katika nini? Katika moyo wako. Ayuha alikhwa, katika jambo ambalo kwamba la kutoa sadaka ni jambo kwa ni refu ama ni mada nyingine mbali ambayo kwamba inataka muda zaidi ya kuweza kufanya nini? Kuzungumziwa. Ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas anasema kwamba kana ajwadu ma yakunu min Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji zaidi pindi ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo kitu yote ambacho uko nao basi wewe usidharau. Hakuna mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajampatia kitu. Kila mtu kuna kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amempatia. Kwa hivyo ile jambo, kile kitu kidogo ambacho uko nao basi wewe pia toa. Chochote kile ambacho uko nao kidogo basi toa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona kile kitu ambacho umefanya nini? Umetoa. Kuna mwingine anaweza toa shilingi 10 tu, lakini ikawa yeye hana nyingine isipokuwa ni hiyo shilingi 10 tu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa kwa yule ametoa 100,000 amemshinda kwa kutoa ile shilingi 10 yake tu. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona ile moyo wake na anaona ile kitu ambacho ako nao. Kwa hiyo maana kwamba akapata izni na sharafu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ayuha al-ikhwa, ambapo kwamba ni ya tano ni ad-du'a fi ayi waqtin kana, kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kila wakati inatakana ufanye nini? Uombe dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ile dua yako usisahau wazazi wako wawili, na katika dua yako usisahau Waislamu. Ndio dua nzuri ambayo kwamba namna ambayo kwamba inatakana mtu aweze kuomba. Pindi ukitaka kuomba dua, basi ukitaka dua yako ikubaliwe haraka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza usisahau wazazi wako na muhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo wa dua yako, na pia vile vile mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile basi baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uombe dua kuombea wazazi wako na kujiombea wewe mwenyewe na Waislamu jumla, na baada hapo basi umalizie na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio uslubu ambao ni mzuri katika kufanya nini? Katika kuomba dua. Ayuha al-ikhwa, tukiangalia katika hadith ambayo kwamba Shaddad bin Aus ambaye kwamba alikuwa katika wale mafukara katika watu wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kutoa jambo la sadaka tunazungumzia kwamba idha iktanasa an-nasu dhahaba, huyu Shaddad bin Aus aliitwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa kwamba idha iktanasa an-nasu dhahaba wal fidda faknis haula'i al-kalimat, kwamba watu wakifanya nini? Wakichuma kutokamana na dhahabu na fedha na mashamba, wakifanya wakilima, basi faknis haula'i al-kalimat, kwamba wewe chuma hizi haya maneno. Akimpatia huyu Shaddad bin Aus katika haya maneno akimwambia kwamba, yani kumuonesha kwamba hii dua ni bora zaidi kuliko hiyo mali, kuliko haya mashamba. Akimwambia kwamba omba Mungu, akimwambia kwamba Allahumma inni as'aluka min mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wasalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Kwa hivyo Shaddad bin Aus anapatiwa dua kama hii kuonesha kwamba hii mali ambayo kwamba unaona watu wanachuma na fedha na dhahabu, basi hii dua ni bora zaidi kuliko hizo. Ayuha alikhwa, kwa hivyo sisi pia kwamba inatakana tushikane na jambo kama hili kuomba dua. Jambo la ambalo kwamba ni ya sita na ya mwisho ni al-luzumu bil masajid, kwamba mtu kulazimika kukaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika msikiti, kama namna tulivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Ramadhani ikienda mbele zaidi, Basi ikifika katika kumi la mwisho, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anajikakamua zaidi katika kufanya ibada. Kwa hivyo ayuha alikhwa, inatakikana kwamba sisi pia tukue ni watu ambao kwamba wataamirisha msikiti, ambao kwamba Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Na pia hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba idha ra'aytumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Pindi ukimwona mtu yani kila wakati yeye ni kukaa msikitini, kila wakati yuko msikitini anasoma Qur'ani, kila wakati anaswali yuko msikitini, basi shuhudieni kwamba huyo mtu ana nini? Ana imani. Kwamba mtu kuwa na imani ni kule imenasibishwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenasibisha kwamba mtu kukaa zaidi msikitini basi ni dalili kwamba yule mtu ana nini? Ana imani. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba almasjidu baitu kullu mu'minin taqiyun, kwamba msikiti ni nyumba ya kila muumini ambaye kwamba anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ambayo kwamba siku ya kiyama pindi waja watakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikimalizia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwamba aina jirani, pindi watu wamekusanywa katika mahshara ama katika siku ya kiyama, basi Allah subhanahu wa ta'ala atasema nini? Aina jirani, wako wapi wale majirani zangu? Faqalat almalaikatu ya rabbana wa man yanbaghi an yujawiruka, ya Allah, ni nani huyu ambaye kwamba amepata hiyo nafasi ya kuwa na jirani pamoja na wewe? Ya Allah, ni nani ambaye kwamba amepata fursa kama hiyo ya kuweza kuwa jirani na wewe? Basi Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwamba aina umarul masajid, wako wapi wale watu ambao kwamba ukiamirisha msikiti? Wako wapi wale watu ambao kwamba wakati wao mwingi wakitoa katika kuwa ndani ya msikiti, wakiwa wakati wao mwingi walikuwa wakitoa waidh katika kuwaelezea watu? Wako wapi wale watu ambao kwamba wakikaa msikitini kusoma Qur'ani? Hao watu ndio wale ambao kwamba ni majirani zangu. Angalia ayuha alikhwa, kwa siku ambayo kwamba kila dhiki ziko nazo, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia mzazi wake, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia baba yake na mama yake, siku ambayo kwamba warafiki watakimbiana, lakini siku kama hiyo usikie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aseme kwamba wako wapi wale majirani zangu. Je, utakuwa na furaha kiasi gani ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo atawapatia zawadi ya zaidi ambayo kwamba tunajua katika huu ulimwengu. Ayuha alikhwa, kwa hivyo tukuwe ni watu ambao kwamba tutashikana na msikiti, tukuwe ni watu ambao kwamba tutafaidika na hii fursa ya kufunga, tukuwe na watu ambao kwamba hatuwezi jua kwamba itakuwa ni muda wetu ambao kwamba imefikia. Haujui kwamba kama mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka mwingine kama utaweza kuafikiwa. Kwa hivyo hii wakati ambao uko nao, kwa hivyo ayuha alikhwa, tufaidike katika fursa kama hii. Ni wengi ambao kwamba tulikuwa nao katika mwaka uliopita, lakini leo hii hatuko nao pamoja. Ni wengi ambao kwamba tulianza Ramadhani ya kwanza, lakini leo tuko Ramadhani ya 17, leo hatuko pamoja. Kwa hivyo haya yote yatakana tuchukue ibra ayuha alikhwa. Inshallah kwa haya machache Allah tujalie katika wepesi katika kufanya ibada. Allah tujalie ni watu ambao kwamba watafanya amali na Allah subhanahu wa ta'ala atakabali zile amali zao. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.